Ndio nguvu ya maendeleo yako.
Zaidi ya vijana 600 kutoka eneo la Pwani wanatarajiwa kushiriki mafunzo yanayolenga kuongeza maandalizi yao katika sekta ya ajira. Wanawake na vijana watakaopata mafunzo hayo watapewa ustadi muhimu, ushauri na fursa za kupata kazi. Kongamano hilo lenye kauli mbiu kuwawezesha wanawake katika utalii, kubuni nafasi za ajira nafuu, limewaleta pamoja wanawake, vijana, viongozi wa sekta, maafisa wa serikali ya kaunti na washirika wa maendeleo ili kuimarisha ukuaji wa nguvu kazi na ujasiriamali katika eneo la Pwani.
So we are upskilling them and reskilling our young people between the ages of 18 to 35 with soft skills training, with employability skills, and also entrepreneurship, particularly for those who want to start and run businesses. We have been able to reach over 210,000 young people through training, and also just placed about 30,000 young people into work, which is really, really, really impactful. So one of the reasons we're here today, and in particular here in Mombasa, is we want to connect our young people to dignified and fulfilling work.
Moto kubwa sana ambayo wale wafanyikazi wengi wanalalamika, yani wale wafanyabiashara ama wenye kuandika watu kazi, ni kuwa ni vigumu kupata watu ambayo wanaaminika. Ili unaweza mweka mtu mahali aran biashara yako ni kama wewe mwenyewe uko pale. So nafikiri ni muhimu sana tuwaelekeze vijana na tuwafunze umuhimu wa maadili.
Kwa sasa nafanya mambo na beauty and fashion designer. Ya kwa hii function naona itanisaidia sana. Ya na inanisaidia cause tunafundishwa a lot of things kuhusu business na kujiendeleza kimaisha kama mimi kijana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa kwako mtazamaji ninasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga. Tupatane tena mwendo wa saa 1 jioni ya leo. Mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia jioni njema.